Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukiwa katika siku nyingine miongoni mwa masiku za Jumaa Mubaraka, ikiwa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametuwekea utaratibu kwamba kila Ijumaa tukutane kwa ajili ya kuambiana mawili matatu ili kutimiza ile kauli yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Ndugu zangu, katika kuliendea hilo na kuzungumza yale ambayo kwamba ni ya kutusogeza sisi kwa Mwenyezi Mungu Allah Tabaraka wa Taala, basi leo tutazungumza kuhusu faida na fadla za sala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye kipenzi chetu, ndiye kudwa yetu, ndiye kigezo chetu chema. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupa njia mbadala, njia ya ziada kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake ametuletea sala, akatuletea saumu, akatuletea kutoa zaka, akatuletea nini maana ya haji na mambo mengi ambayo kwamba yamekuja kwa njia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ukiacha hayo ya kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana ya kwamba unapofanya haya ya faradhi ambayo ni kuswali, kufunga, kutoa zaka, yote haya ni katika wajibati ambazo kwamba zitakufanya wewe uwe karibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Mwenyezi Mungu akatuletea jambo la ziada ambalo ni hili la kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika kutaka sisi kuwa karibu na Mwenyezi Mungu, kutaka sisi kuwa karibu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akatuletea jambo la kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambalo hili limezungumziwa sana na wanawazuoni, ambalo hili limekuwa ni jambo takriban ni jambo la pili baada ya faradhi, kwamba namna gani unatakiwa kuwa karibu na Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na lenyewe tayari ni faradhi, kwa sababu inakuja aya inasema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya iliteremka katika mwezi wa Shaaban kama tunavyojua, na katika kuteremka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha, atufundisha kwamba nyinyi waja wangu, hebu angalieni kwamba mimi ambaye ni muumba wenu, mimi ambaye kwamba nimeumba ulimwengu, mimi ambaye kwamba niko juu ya kila kitu, lakini inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amekuumbeni nyinyi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ndiye anayewapa nyinyi pumzi, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba yughayiru ma yashau, yahdi man yasha wa yudhillu man yasha, biyadihi alkhair, humuongoza amtakaye na humpoteza amtakaye. Yeye ikiwa tayari Mwenyezi Mungu ana ufalme huo, na ni yule ambaye kwamba idha arada li shay'in yaqulu lahu kun fayakun, anapotaka kuliambia jambo lolote basi husema kun, kuwa, na jambo lile likawa. Huyu basi na uzito huo na ukubwa huo Na ufalme wake wote huo, asema mimi namswalia Mtume Muhammad. Kisha sio yeye tu, na malaika zake ambao kwamba ni malaika wale ambao wamewaumba sufaraullah fi khalqi au fi ardhihi, ambao ni mabalozi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ardhi yake hii, na wao pia humswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Vipi mimi na wewe? Ndio maana akasema basi ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, basi na nyinyi mswalieni Mtume Muhammad na mumtolee na salamu. Masahaba wakaja kumwambia, ya Rasulullah, tumeshajua namna ya kuswali sala za faradhi na ibada zingine na kadhalika, lakini vipi tutakuswalia ya Rasulullah? Je, tupate udhu kwanza? Je, namna ya kukuswalia kuna haia? Je, ni maneno? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawafundisha, semeni hivi: Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Namna ya kumswalia Mtume, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ewe Mwenyezi Mungu, angalia sasa tulivyokuwa sisi wanyonge na tulivyokuwa ni watu ambao kwamba tunatakiwa muda wote tuwe ni wanyenyekevu kwa Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Kumbe hata huko kumsalia sisi hatujui, hata huko kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuna ujuzi nako. Twamrudishia yeye, tumwambie Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ewe Mola wetu, ewe muumba wetu, msalie huyo mtume wetu Muhammad. Sasa hii ni aina na ni namna ya kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukija katika kueleza fadhail zake, thawabu zake, faida zake, wallahi ni nyingi, wala haitoshi khutba moja wala khutba mbili wala tatu. Hadithi ni nyingi sana zenye kueleza fadhila za kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema Mtume alipowafundisha masahaba namna ya kumswalia, akawaambia sasa nakupeni na faida, na waelezeni namna gani mtafaidika kupitia huko kuniswalia mimi. Man salla alayya salatan sallallahu biha alayhi ashara, mwenye kuniswalia mimi mara moja, Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10. Ni nini maana sisi kumswalia Mtume Muhammad? Ni kumtakia rehma na amani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba ya Rabbi, mrahamu mtume wetu, mpe rehma zako mtume wetu. Si kwamba mrahamu kwa kuwa ameshakufa, kwa sababu hii ni sigha ambayo kwamba ameitoa yeye mwenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati yuko hai. Kwa hiyo rehma za Mwenyezi Mungu zimwenee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na amani ya Mwenyezi Mungu imjae Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akatuambia mwenye kuniswalia mara moja Mwenyezi Mungu atamswalia mara 10, maana yake atapata thawabu mara 10. Kisha tukaelezwa hiyo swala moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi faida yake ni nini? Anasema swala moja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utakapoipata wewe mja, unafutiwa madhambi 10. Madhambi yako 10 Mwenyezi Mungu atakufitia kupitia swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utapata thawabu 10. Angalia badala, yani unafuta unaongeza, kisha na unapata daraja 10, yani kwa Mwenyezi Mungu utaongezeka cheo chako mara 10 kwa swala moja tu. Kefi ikiwa ni swala mbili, kefi ikiwa ni swala tatu, kefi ikiwa ni swala 10, kefi ikiwa ni 20, ni 100 na kuendelea. Kwa sababu hapo hapo Mtume anasema waman salla alayya ashara sallallahu biha alayhi 100. Subhanallah. Na mwenye kuniswalia mimi mara 10, basi Mwenyezi Mungu atamswalia mara 100. Maana yake atapata zile maghfira, atapata zile rehma, atapata zile daraja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zanguni, Swala ya Mtume inafungua mambo mengi sana. Wametaja wanawazuoni mambo ambayo kwamba utayapata kupitia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wametaja hayana idadi. Yani hata ukasema mimi naanza kuhesabu sasa hivi ni mingi sana, mambo mingi ambayo kwamba utayapata kupitia kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndugu zanguni, tujiulize mimi na wewe, una wakati gani ambao kwamba wauchagua ukasema mimi hebu sasa hivi nimswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nimejiwekea wakati maalum kwamba leo mimi wakati kama huu ukifika katika nyakati zangu za masaa 24 nina wakati maalum huwa nakaa namtolea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kwa hakika ndugu zanguni, manufaa yanarudi kwako wewe. Mtume Muhammad hahitaji swala yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni ghaniyun anka. Ni kama vile wewe ukiswali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwamba Mungu anahitaji swala yako, bali wewe ndio wamhitaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unapomswalia ndio unamuongezea daraja zake, lakini bilhakika ni kwamba wewe ndio unaifaidika kupitia ile swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vipi wafaidika na swala za Mtume? Ndio maana nikasema wanawazuoni wametuchambulia wakatutajia thawabu nyingi sana ambazo kwamba zina mafungamano na kumswalia kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani ambavyo kwamba yeye amekuwa ni kama mtaji kwetu sisi. Kupitia yeye twaingiza thawabu nyingi sana, kupitia yeye twafungukiwa mambo yetu mingi sana, kupitia yeye twaondolewa matatizo mengi sana kwa ajili ya kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twendeni kwa sahaba ambao kwamba kisa hiki ni maarufu sana. Leo sisi tuna humum, ghumum, mahamu, mazito, matatizo, maradhi hayaishi. Leo huyu ana madeni, leo yule ana magomvi hayaishi majumbani. Watu wana familia wamekatana, watu baba na mama ukute hawazungumzi, watu ambao kwamba shangazi na mjomba hawasemi nao kijana yule, ili mradi mambo yamekuwa ni mitihani mitupu. Yote haya hutengenezwa na swala ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja sahaba mmoja akawa anamwambia, ya Rasulullah, mimi nataka kukuswalia, kwa kisa ambacho kwamba ni maarufu. Akataja robo ya wakati, nusu ya wakati, theluthi mbili, akataja mpaka akasema, basi mimi nakujalia ya Rasulullah, wakati wangu wote ni kukuswalia wewe Bwana Mtume Muhammad. Mtume alimwambia nini? Alimpa bishara mbili muhimu ambazo kwamba sote sisi twazihitaji jamani. Hakuna ambaye kwamba atasema mimi siyahitaji hayo. Wallahi alazim, kila mmoja ana haja nalo, ambayo kwamba ni nini? Akamwambia, idhan tukfa hammuk wa yughfaru dhanbuk, basi wewe utakuwa ni mwenye kutoshelezwa hamu zako, humumu dunya. Ukisema hamu dunya, ukisema zile humumu dunya, ni kila kinachofungamana na dunia, mazito yote yaingia hapo: madeni, maradhi, shida, mitihani, misukosuko, kila aina ya mabalaa zaingia katika hapo. Nani ambaye kwamba leo hana matatizo katika dunia yake? Hivi sasa hivi tumekuja kuswali hapa, kila mmoja, huyu wauguza mjombake, yule amuuguza ndugu yake, yule babake mgonjwa yuko hospitali, mwingine mamake yuko hospitali, mwingine shangazi yake yuko hospitali, mwingine hali yake si nzuri ya kiafya, amejikokota kokota, amekuja zake msikitini, mradi naye apate zile thawabu za kuja msikitini. Mwingine amekaa hapa afikiria deni langu mimi nitalipa vipi. Mwingine afikiria hapa mimi shule skuli sijamalizia mtoto wangu kumlipia. Mwingine afikiria hapa mimi duka langu limeingia hasara mwaka huu. Mwingine, ili mradi ukija ukikuta kila mmoja fikra zimeunguzwa na matatizo. Sasa Yote tiba yake na dawa yake ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakuishia hapo, akamwambia wayughfaru dhanbuk, na pia utasamehewa madhambi yako. Nani ambaye kwamba hana madhambi kati yetu sisi ndugu zanguni? Nani ambaye kwamba leo atasema mimi niko sawa, niko tayari kuondoka duniani hapa, mimi sina madhambi? Hakuna, isipokuwa kila mmoja ana madhambi yake. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotuambia kullukum khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun, kila mmoja ni mkosa na kila mmoja anaweza kuteleza, kila mmoja aweza kukosea. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hupenda kumwona mja wake anakosa ili apate kurudi katika njia ambayo kwamba yeye Mwenyezi Mungu, sio kwamba Mungu apenda kukosewa, lakini hupenda kumwona mja wake anapoteleza, ni mpesi wa kurudi, ni mpesi wa kusema mimi ya Rabbi astaghfirullah, ya Rabbi nakuomba unisamehe, ya Rabbi inni atubu ilaik. Kwa hiyo ndugu zanguni, tukikithirisha kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam itakuwa ni sabab alfawz wan najah. Tizama katika hadithi nyingine Mtume atuambia nini? Aqrabukum minni manzilatan yawm alqiyama aktharukum alayya salatan, atakayekuwa karibu zaidi na mimi siku ya Kiyama. Kumbe Mtume Muhammad siku ya Kiyama ana majlisi yake, ana sehemu atakuwa amechaguliwa yeye na watu wake wa karibu, masahaba zake, watu ambao kwamba walikuwa wakijisogeza kwa Bwana Mtume. Sasa ili na wewe uwe katika manzili hiyo siku ya Kiyama, mswalie Mtume kwa wingi. Katika hadithi nyingine Mtume anasema mwenye kuniswalia hina yusbihu mara 100 wa hina yumsi mara 100, anayeniswalia mimi mara 100 wakati akiamka asubuhi alfajiri ile, kabla hujaenda msikitini au umeenda msikitini umeswali, umemswalia Mtume mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika zile 100, zile sala 70 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa thawabu zake hapa duniani, na 30 akamwekea siku ya akhera. Mema 30 Mwenyezi Mungu atakupa siku ya Kiyama, na mema 70 Mwenyezi Mungu atakupa hapa hapa duniani. Maana yake kukurahisishia mambo yako, ukawa wewe waishi katika hali nzuri, japo utajikuta saa nyingine huko katika mitihani, misukosuko. Ni aina ya majaribio Mwenyezi Mungu hukujaribu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana majaribio mengi sana, lakini ni mtu kuwa na subra na mtu kujua kwamba mimi Mwenyezi Mungu ni mitihani ananipa, iko siku atakuja kunipa faraj ajilan ghaira ajil. Kisa kimoja, bwana mmoja anasema kuna tajiri mmoja Saudia kule, anasema ni mtu ambaye kwamba alhamdulillah ni tajiri bimaana alkalima. Ilikuwa amechukua mali zake za zaka yuenda kutoa katika kijiji fulani. Wakati yataka kuelekea safari yake, akapata usingizi mahali akalala. Katika usingizi akapata ndoto ambayo kwamba ilimuongoza baada ya kuamka pale, ni kutokana na sala za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kuna bwana huko humswalia Mtume mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempiga tochi katika mambo yake ya kidunia. Huyu tajiri ambaye kwamba alipitiwa na usingizi akaota, asikia sauti, ya abdi, ewe mja wangu, idhhab ila alqarya alfulaniya fa inna biha fulanun ibnu fulan lam yakul mundhu 3 ayyam. Subhanallah. Ewe mja wangu, nenda katika kijiji fulani, kwani kule kuna mja wangu ambaye kwamba hana siku 3 ya futuru kwa maji. Ilikuwa siku za Ramadhani. Yule bwana akishtuka akafuata ile ndoto ilivyomwelekeza katika kile kijiji, akaenda mpaka kufika kule, ni sehemu mbali ndani ndani, na akafika kweli akakuta kuna msikiti, akaingia akaswali na watu wakati wa alasri, akakaa pale msikitini mpaka ikafika ni maghrib tena, Yule imamu akamwona huyu mgeni ni nani huyu? Na yule mgeni hakwenda kwa sura za utajiri. Unajua tajiri akiingia sehemu anajulikana huyu ni mtu ana uwezo, lakini alikwenda kwa sura zingine tofauti kidogo. Akamwambia, anta dhaifi leo, wewe ni mgeni wangu leo, tutafuturu pamoja. Yule bwana akakubali. Wameswali maghrib, wameenda nyumbani. Kufika kule, akiingia yule tajiri katika ile nyumba, kwanza mazingira akayaona ya kusikitisha, hakuna hata acha sofa, hata kiti hakuna, ni mkeka umewekwa pale. Akaingia amekaa na yeye, amwambia mwanawe, haya tuletee futari. Ikija futari ni maji ya kunywa. Subhanallah. Yule mgeni amuuliza, hii ndio futari ndugu yangu? Ambia ambia li thalathata ayamin wa afturu ala hadha alma. Amwambia mimi nina siku tatu ndugu yangu, mimi nafuturu kupitia haya maji. Akamwambia mimi nimetumwa kwako wewe, Mwenyezi Mungu amekuona haja yako. Hawa ni wale ambao kwamba la yasaluna nnasa ilhafa, hawa ni watu ambao kwamba wana ifa, hawataki kuomba, hawaelezi shida zao. Subhanallah. Ile mradi akamwambia mimi nimetumwa kwako wewe, na leo nataka nikupe kitu cha kisawasawa uweze kufanya msingi. Hebu leo mimi na wewe ndugu yangu, tajiri akwambia nikupe nini, kila mmoja wallahi atataja mamilioni ya pesa. Yule bwana amwambia mimi nataka kuishi hali hii hii, usiniongezee hisabu siku ya Kiyama, kwa sababu kila nikimiliki pesa mimi ni hisabu za nisubiri siku ya Kiyama. Kila nikimiliki nyumba mpya ni hisabu ya nisubiri siku ya Kiyama. Kila nikimiliki gari mpya ni hisabu ya nisubiri siku ya Kiyama. Kwa hiyo nakuomba ndugu yangu usiniongezee hisabu, mimi niache hivi hivi. Yule bwana baada ya kuisha anamuongelesha akimbembeleza, eti tajiri ambembeleza maskini achukue pesa. Mwisho yule bwana akakubali kuchukua shilingi 1000 tu, hataki mamilioni wala malaki. Yote hii ni nini? Ni kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema unapomswalia Mtume, Mwenyezi Mungu huwawakilisha malaika wawili wakawa hukuombea wewe dua, Allahumma ighfir li fulan, ewe Mwenyezi Mungu msamehe fulani madhambi yake. Kisha fayu'minuna almalaika, malaika wakasema amin. Isitoshe yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu husema amin. Subhanallah. Angalia ni thawabu ngapi ambazo kwamba tunazipata kupitia kumsalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni, tujitahidini kumswalia Mtume kwa wingi. Tujitahidini kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyakati zetu zote. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametusailishia namna ya kupata hizo swala za Mtume. Wewe unaweza kuwa uko dukani kwako una kijitasbihi vile siku hizi wanaweka kwenye vidole vile, muda wote umswalia Mtume, wauza, ununua. Ikiwa ni mtu ambaye kwamba una biashara, uko kwenye biashara zako, lakini huku kichwa chako cha shughulika na kumswalia Bwana Mtume Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, munaponiswalia fatu'radu alayya salawatukum fi kulli jumu'atin, munaponiswalia zile sala zenu zote hukusanywa nikaletewa siku ya Ijumaa na kuambiwa fulani bin fulani amekuswalia. Lakini idha sallaitum alayya fi yaumil jumu'ah, naletewa mubashara online, moja kwa moja, hakuna cha kungojea wiki nzima. Siku ya Ijumaa kama leo tukimswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi, Mtume anazipokea swala zetu na kuambiwa fulani bin fulani amekuswalia. Na akasema katika hadithi, hakuna yeyote atakayenitolea salamu isipokuwa Mwenyezi Mungu hunirudishia roho yangu nikamrudishia salamu yule mja ambaye kwamba amenitolea salamu zile. Tumswalieni Mtume Muhammad. Ndugu zanguni, kama nilivyoanza mazungumzo nikasema fadhila za sala za Mtume ni nyingi sana, hazitoshi kuzungumzwa katika khutba moja wala mbili wala tatu, lakini ni kule kutadaraki na kule kupatiliza yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Tumemaliza khutba yetu, lakini naomba Na hili ni ombi, si kwamba najiombea mimi, ni sote, kila mmoja atoke na nia kwamba kuanzia leo na mimi najiwekea wakati wa kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi sisi wengine tuna mpaka mtu akiingia kwenye kuswali ndio ile sala ya Mtume katika tahiyatu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, salatu ibrahimia ile, au mtu kama ataileta kwa ufupi ndio apate kumswalia Mtume. Hebu tujiulizeni sisi twapitiwa na masiku, mawiki, miezi, una wakati gani ambao kwamba wewe wakaa nyumbani kwako ukasema sasa hivi hebu nimswalie Mtume tu, sitaki mazungumzo na mtu wala mke wangu wala watoto wala TV wala chochote? Basi tuwekeni ili iwe ni kinga kwetu sisi kwa mambo mengi. Leo maradhi yamejaa kama tulivyosema, madeni yamekuwa mengi, matatizo, mitihani, misukosuko, yote haya huondolewa kwa swala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiwekee kwa siku swala 200, 100. Na ukimswalia Mtume Muhammad, katika hadithi nyingine Mtume anasema mwenye kuniswalia mara 1000 hatokufa mja huyo mpaka aone sehemu yake peponi. Tumswalieni Mtume Muhammad, tumswalieni Mtume kwa wingi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuongoza katika yake, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Nina imani sote hapa kila mmoja ashatia nia, na mimi kuanzia leo nitaka nianze kumswalia Mtume kwa wingi, lakini saa nyingine ibilisi hukushinda ukakosa ile taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tuombeni Mwenyezi Mungu, ya man wafaka ahla alkhairi lilkhairi wa aanahum alayhi wafiqna lilkhairi. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la khairi. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kusikiliza yale mazuri na kuyafuata. Mwenyezi Mungu atukunjulie riziki zetu. Mwenyezi Mungu atuondolee maradhi. Mwenyezi Mungu atuondolee matatizo na atuhifadhi katika sala ya Mtume Muhammad ili tuwe karibu na yeye siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.